Kwanza kabisa kwa jina naitwa Lee Seidu, natokea wilaya ya Ubungo. Tunafurahia uwepo wetu katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers kwa sababu tunakuja kuwaeleza wananchi kuhusu mambo yanayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi na mambo yanayofanywa na mwenyekiti wetu. Tunatambua kabisa kwamba mwenyekiti wetu ambaye ndio amiri jeshi mkuu, mama yetu, rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan anafanya mambo mengi, bila kumsahau katibu wetu mkuu Comrade Daniel Chongolo. Na leo tumefika katika viwanja hivi, lengo letu ni kuzungumzia mambo kwa ufasaha ili wananchi waweze kuelewa kwamba ni nini tunachotakiwa kuwapelekea wananchi. Wananchi wamekuwa wakipotoshwa na wapinzani wetu, wamekuwa wakielezwa mambo mengi ambayo kimsingi hayana maana. Wamekuwa wakizungumzia swala la mkataba, wamekuwa wakipotosha umma, na sisi lengo letu kufika hapa ni kuweza kuwaelezea wananchi, kuwapa ahueni na mambo mazuri ya ndani na kuwaeleza nini rais wetu amepanga ama anafanya kuwafanyia na kuondoa huo upotoshaji wa masuala ya DP na kadhalika. Tunatambua katika dunia ya leo hakuna mtu anayekataa uwekezaji. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunataka sana swala la uwekezaji, na uwekezaji huo wa bandari ni uwekezaji wenye tija. Tunatambua kampuni ya DP World inakuja kupandisha, tunakwenda kupata trilioni 27 kutoka kwenye trilioni 5. Tunakwenda kupata ongezeko la wafanyakazi, tunakwenda kupata ufanisi uliotukuka, kwa sababu kama sasa hivi tunatambua kampuni ambayo imeondoka ilikuwa inaweza kushusha kontena moja kwa siku 5. Kampuni ya DP inakwenda kushusha kontena 5 kwa siku moja ama sekunde. Kwa hiyo hakuna anaweza kukataa uwekezaji. Sisi tunataka uwekezaji na uwekezaji wenye tija kwa taifa la Tanzania. Na Watanzania tuwatoe hofu. Kampuni hii ya DP sivyo kama wanavyodanganywa. Wanaambiwa imechukua territory sijui nini. Huo ni upotoshaji. Na sisi tupo kwa ajili ya kuuelimisha umma huu wa Tanzania wapate kutambua, wapate kujua ni nini ambacho rais wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi it means amekusudia kuwafanyia. Nashukuru sana.